Kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Waungwana.
Katika huduma mbalimbali za kiroho na kimwili. Mtume Paulo akiwakumbusha Wakolosai kama tulivyosikia katika somo la pili kuwa wawe na moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu na wawe watu wa kuchukuliana. Mtume Paulo alikuwa anawaambia Wakolosai kama jumuiya aliyoianzisha, alitaka jumuiya hiyo idumu katika mafundisho aliyokuwa amewapa. Alisikitika pale ambapo aliona wanakengeuka. Alitamani wabaki kama vile alivyokuwa anawafundisha, anawaelekeza. Baba Filipo amekuwa akiijenga na kuimarisha jumuiya hii ya Ilula kwa nguvu zake zote. Ametoa maelekezo mengi katika maadhimisho mbalimbali ya misa na semina mbalimbali alizokuwa akizifanyisha na kualika watu mbalimbali waweze kutoa semina kwa kuitaka jumuiya hii iweze kuwa imara, iweze kubaki katika mafundisho sahihi ya kanisa. Amefuatilia mambo mengi katika parokia hii. Lengo lake ni kuwataka waamini wake aliyokabidhiwa na kanisa wadumu katika mafundisho hayo sahihi. Kwa hivi ni jukumu la kila mmoja wetu kuthamini ambacho amefundishwa na baba huyu. Kwa hivi nguvu zake ambazo amezitumia katika kuwaimarisha waamini wa parokia hii na sehemu zote alizofanya kazi, basi itakuwa na thamani pale ambapo sisi ambao tumepokea huduma hizo, tumepokea mafundisho hayo, kwamba tunayaishi, na hivyo tutashirikiana naye katika kumwambia asante Mungu kwa hayo ambayo ulimpa Baba Filipo na akaweza kutugawiwa, na sisi tupo hivi tulivyo. Yote hayo ameyafanya kwa upendo mkubwa, akisukumwa na roho ya kikuhani. Padre ni mtumishi wa Mungu anayejitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wa watu. Padre ni mwanadamu aliyetwaliwa na Mungu kati ya watu kwa ajili ya watu. Kama tunavyoelezwa na barua kwa Waibrania kwamba kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu. Waibrania 5 aya ya kwanza. Hali kadhalika kuhani ana kazi ya kutoa sadaka na dhabihu. Barua kwa Waibrania inasema, maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Waibrania 8:3. Kuhani ana kazi ya kuwapa watu ujumbe wa Mungu. Nabii Malaki anatuambia kuwa kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Malaki 2:7.
Zaidi ya hayo, nabii ni mwalimu na kiongozi wa maadili katika watu wake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinatuletea maneno ya Musa yanayowaelekeza wana wa Israeli kuwa wawe wasikivu. Basi anasema, sikilizeni sauti ya Bwana Mungu wako, afanye maagizo yake na amri zake nikuagizavyo leo. Wakusanye watu wanaume na wanawake na watoto na wageni wako aliye mlangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 27 aya ya 10 na sura ya 31 aya ya 12. Hayo ndiyo Baba Filipo kwa muda wote amekuwa akiyahangaikia. Amekuwa akifanya hivyo kwa lengo la kumfanya mtu apate ukombozi wa kweli, yaani ukombozi wa kimwili na kiroho. Ndio maana tunaona katika utendaji wake wa kitume tunaona vitu vitatu alivyovifanya: mambo ya kiroho, mambo ya afya, mambo ya elimu.